Mwongozo na mwelekeo wa Mungu. Na sasa hapa nikaona kitu kingine ambacho kinatusaidia kando na kulisoma neno la Mungu na kulielewa. Hebu tusome Proverbs 2:6.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Hekima is wisdom. Na nikaona ya kwamba wisdom is the key to finding life and favor from God. Tukipata hekima ya Mungu tunapata kibali cha Mungu. Na nikaona pia, what is wisdom now? Wisdom ni seeing the world from God's perspective and then applying the perspective to our lives. Kukua hekima ni kuiangalia ulimwengu na macho ambayo Bwana anaiona nayo, alafu tuna apply that wisdom katika maisha yetu. Tukiona dunia the way Mungu anaiona, tutaichukia dunia na hatuta harm ourselves. Bwana Yesu asifiwe. So kama tutapata kibali, ni lazima tuchukie dunia, tuone dunia na yale macho ambayo Mungu anayaona nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiona dunia na yale mambo Mungu anaona nayo, tutaondokea dunia na tutapata life. Maana imesema ya kwamba achukiae nini? Who hates me love death. Inasema yule ambaye anamchukia Bwana anapenda kufa. So ni lazima kama tutapata kibali, ni lazima tuangalie dunia na macho ambayo Bwana anaiangalia nayo, ndio tutaona kuna kifo katika dunia na tutajitoa katika hiyo hali, na itatendeka tu wakati tumepata hekima, na hekima haipatikani anywhere else. Hekima ya kiungu inapatikana in the word of God.
Amen.
When we seek wisdom,